Bwana Yesu asifiwe. Shukuru Mungu asubuhi ya leo ambayo tunaenda kubarikiwa na neno la Bwana, na tushukuru kwa sababu ya neno. Baba mbinguni, tunakushukuru, tunasema ni asante kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo. Bwana, napoenda kunena, Bwana ukanena na kila mmoja wetu. Roho wako atusaidie, kaweze kuwa mwalimu, kaweze kuwa kiongozi, na tutakushukuru na kuliinua jina lako. Roho wa Bwana tuelekeze, maana hatuwezi bila wewe. Ndiposa tunaomba neema na rehema yako ikaweze kuwa nyingi, na tutakushukuru na kulitukuza jina lako. Kupitia jina la Yesu tunaomba kushukuru pamoja na kuamini. Amen. Kwa hivyo asubuhi ya leo tunaenda kusikia neno la Mungu katika kitabu cha Joshua 8 kuanzia mstari wake wa 18.
Joshua 8 mstari wa 18. Kisha Bwana akamwambia Yoshua, haya, nyosha huo mkuki ulio nao mkononi mwako, uelekeze upande wa Ai, kwa kuwa nitautia mkononi mwako. Basi Yoshua akaunyosha huo mkuki uliokuwa mkononi mwake kuelekea huo mji. Verse 19. Wale watu waliovizia wakainuka kwa upesi kutoka mahali pao, na wakapiga mbio mara hapo alipokuwa amekwisha unyosha mkono wake. Wakaingia ndani ya mji na kuushika, nao wakafanya haraka kuteketeza kwa moto huo mji. Ndio sauti ya Bwana hiyo.
Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo neno la Mungu asubuhi ya leo linatufundisha kuhusu vile Bwana alivyotumia mtumishi wake Joshua na uwezo wa watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Maandiko yanatuambia kwamba wakati Joshua na wana wa Israeli walipokuwa wanavamia mji wa Ai, kuna vile Bwana alielekeza Joshua kufanya. Akamwambia ya kwamba ule mkuki ulio nao mkononi mwako, inua huo mkuki ukaelekeza katika mji wa Ai. Na maandiko yananifurahisha, maana mtumishi wa Mungu alipoambiwa neno la Mungu, akainua ule mkuki akauelekeza katika ule mji. Na alipouelekeza mkuki katika ule mji, jeshi lake likavamia. Ni nini hii tunajifunza siku ya leo? Ni uwezo ambaye Bwana amepatia watumishi wake. Wanaweza kusema jambo uone ni kana kwamba ni jambo ambalo ni la mzaha ama ni jambo ambalo halina maana, lakini katika ulimwengu wa roho inakuwa ni kitu kiko na impact iliyo kubwa, kwa sababu kuchukua mkuki na uko kwa vita, wewe uko mbali, unaelekeza tu na ushindi unapatikana. Kwa hivyo ninataka tujifundishe leo uwezo ambaye Bwana amepatia watumishi wake, na wanapofanya jambo wakielekezwa na Bwana, tusichukulie ni kawaida ama ni kitu tu haina maana. Maana kuinua mkuki na kuelekeza ushindi unapatikana ni kitu kinaonekana kwa mwanadamu ni kitu fane. Joshua ako mbali na anainua mkuki tu, ushindi unapatikana. Kwa hivyo ningependa baba urudie pole pole.
Tarudia
18.
18, Joshua 8:18. Nasema hivi: Kisha Bwana akamwambia Yoshua,
Bwana akamwambia Joshua,
haya, unyoshe huo mkuki ulio nao mkononi mwako,
unyoshe huo mkuki ulio mkononi mwako,
uelekeze upande wa Ai,
uelekeze upande wa Ai,
kwa kuwa nitautia mkononi mwako.
kwa kuwa nitautia mkononi mwako. Bwana asifiwe. Bwana akaambia mtumishi wake Joshua, chukua huo mkuki ulio mkononi mwako uelekeze Ai, maana nitautia mkononi mwako.
Mkononi mwa Joshua, lakini kuna jambo anataka mtumishi wake afanye ili ile neno amesema likaweze kutimia. Akamwambia, huo mji nimeutia mkononi, lakini wewe mtumishi wangu ambaye nimepatia hiyo jukumu, kuna nafasi yako utakayefanya ili na mimi nitekeleze yale ambayo nimenena. Kwa hivyo Mungu anaweza kuwa amenena jambo maishani mwako, lakini kuna yule mtumishi ameweka afanye kitu ili yale Mungu amenena yakaweze kutimia, ili yale Mungu amenena yakaweze kuchukua nafasi. Chukua mkuki wako uelekeze Ai. Tuseme ni kama hapa nikiwa kuelekea Maua, kuchukua mkuki tuna kufanya hivi na vita, ushindi unaonekana, unapatikana kule.
Basi Yoshua akaunyosha huo mkuki uliokuwa mkononi mwake kuelekeza huo mji.
Bwana Joshua akainua mkuki akaelekeza katika huo mji. Bwana akamwambia, elekeza tu huo mkuki katika huo mji. Hakuwa karibu, alikuwa mbali, elekeza tu.
Verse 19. Wale watu waliovizia wakainuka kwa upesi kutoka mahali pao.
Kuna watu Joshua walikuwa kikosi chake kilikuwa mbali, kimejificha mahali.
Wamejificha mahali.
Wakawaambia, nyinyi mtakapoona tumekimbia na hawa jeshi imetukimbiza, na nyinyi mvamie. Lakini hakukuwa na radio call ama ile mawasiliano ya simu ama mawasiliano ambayo wanajeshi wanatumia sasa ya kusema wametoka na nyinyi vamieni. Iligharimu network ya Mungu, mawasiliano ya Mungu. Bwana akamwambia, inua huo mkuki, elekeza. Alipoelekeza, wale watu walikuwa wanajeshi wamejificha wakapata network, wakatoka. Bwana asifiwe. Wakatoka ili kuuvamia huo mji.
Nao wakapiga mbio mara hapo amekwisha unyosha mkono wake.
Nao wakapiga mbiu. Wakati alipokuwa amenyosha mkuki wake, wao walikuwa mbali, na aliponyosha mahali alikuwa Joshua, wale wakapata mawasiliano. Roho akanena na wao, tokeni. Wakatoka wakapiga mbio kuukabili huo mji wa Ai. Bwana asifiwe. Kuna kitu nataka upate hapa na upate na umakini sana. Wakati mtumishi wa Mungu anaponena na Mungu, yale mambo anaambiwa afanye yanakuwa na mawasiliano ya kiroho. Watu wanaelewa wakati huu ni wa kutoka. Ni nini inafanya? Ni kwa sababu ya kutii sauti ya Mungu, ni kwa sababu ya kutii vile Mungu anavyotaka tutembee. Kuna mambo yanaweza kushindwa kufanyika kwa maisha kwa sababu hatupatii roho nafasi, hatuheshimu wale wanaotuongoza, hatutii ile sauti wanayenena kwa anga. Inasaidia sana kutimia yale Mungu amenena. Unaweza kuwa mtumishi wa Mungu ako hapa kwa madhabahu. Kwa mfano, tunapofika hapa asubuhi Morning Glory, kutoka Monday mpaka Friday, wakati mtumishi wa Mungu anakuja hapa kuombea kazi zetu, anaomba Mungu wabariki na uwalinde huko watakakokwenda wakapate kufanikiwa. Anaelekeza mshale wake kwa kazi zetu na tunapata ushindi hata ukiwa mahali popote pale. Maana kuhani amesimama kwa madhabahu, ameinua mikono yake, anasema katika jina la Yesu, pahali popote walipo natangaza ushindi wa Mungu. Ule ushindi unakupata.
Ndiposa unapaswa huwa unaheshimu kuhani, huwa unamtii, ili anaposema ufanikiwe, ila kufanikiwa kunachukua nafasi katika maisha yako, maana amewekwa hapo na Mungu ili kunena, Bwana naye anatekeleza. Kwa hivyo wewe unapotembea, unapokuwa katika familia yako, yale mtumishi wa Mungu anaposimama kwa madhabahu ananena, wewe unafanikiwa ukiwa huko huko. Ni kwa sababu gani? Mungu amesema amekubariki, lakini inahitajika kuhani asimame kwa madhabahu atangaze hiyo kufanikiwa, Mungu naye atekeleze. Wana wa Israeli wamehakikishiwa ushindi, lakini Joshua ameambiwa lazima unyoshe mkuki wako uelekeze kwa huo mji. Bwana naye aangalie mkono wao mtumishi wake afanye jambo. Kwa hivyo Bwana anaponena na mtumishi wake, anakuja hapa anakuombea, anakunenea mambo makubwa. Hata kama Mungu alikuwa amekuahidi, anayethibitisha kuyaweka muhuri, yanachukua nafasi katika anga yako. Kwa hivyo ni vizuri kutii kuhani wako, ni vizuri kuwa mwaminifu kwa kuhani wako, ili anaponena jambo likaweze kuchukua nafasi, ili yale Mungu amekuahidi anaposema yafanikiwa na yatimie, yanatimia. Au watu walikuwa wamehakikishiwa wa Israeli ushindi, lakini inahitajika kuhani asimame. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tuwe watu waaminifu, tuwe watu watiifu, na tujue kuhani ni nani, tujue kazi yake ni gani. Anaponena kitu tujichukulie ni mambo ya kawaida, tuyachukulie na umanani na kwa kunyenyekea. Na Bwana majeshi atatenda mambo makubwa yaliyo ya ajabu, ambaye ni ya makuu. Kwa hivyo ningetaka tuangalie. Umemaliza.
Bado. Wakaingia ndani ya mji na kuushika, nao wakafanya haraka kuuteketeza kwa moto huo mji.
Wakafanya haraka kuingia. Kwa hivyo kuingia, waliingia rahisi. Kwa sababu gani? Kuna network ya Mungu inafanya kazi, kuna mawasiliano ya mbingu yanafanya kazi, kuna mtumishi wa Mungu amesimama mahali anafanya kazi, naye Mungu anaangalia huo mkono. Yaani mtumishi wa Mungu anainua mkuki, wewe unapata nguvu na mkuki wako ukiwa huko unafanikiwa, unashinda vita. Wakati mtumishi wa Mungu amesimama hapa, yes, ni wewe utafanya kazi, ni wewe utapigana huko kwa uwanja, lakini kuna mkuki umeelekezwa. Wewe ukienda unafanikiwa, ukienda unapata ushindi, ukienda popote ukifanya kazi unapata neema. Kuna mtumishi amesimama, ama kuhani wako amesimama mahali akinena, nawe unafanikiwa. Maandiko yanasema ya kwamba wanajeshi wa Joshua wakaingia kwa mji haraka na wakauteketeza. Unajua wakati wa mbele kuingia kwa mji haikuwa kitu rahisi, maana mji ulikuwa umejengwa na unawekewa ukuta kali ili maadui wasifanikiwe kuingia. Lakini kupitia uwezo wake Mwenyezi Mungu wakaingia upesi, wakaingia pasipo na matatizo. Kwa hivyo kuna mambo yamewekwa kwa maisha yako yanaweza kuwa na mloko kubwa, lakini wakati unaposikia sauti ya Mungu na mtumishi wa Mungu naye anene katika anga yako, utaingia kiurahisi, pasipo kung'ang'ana, pasipo masumbufu.
Amen.
Unapata neema iliyo kuu, maana kuhani amesimama kwa vita vya kiroho anaelekeza.
Amen.
Ukiwa huko uliko unafanikiwa, mahali popote unapata neema iliyo kuu na iliyo ya ajabu. Wewe uko mahali popote ulipo, Mkuki wake, wewe unapata neema huko, unapata ushindi. Ni kwa sababu kuna kuhani amesimama na ameelekeza mkono wake, mkuki wake uko mahali uliko. Ukiwa Mombasa, ukiwa mahali popote katika dunia hii, unapata ushindi kwa sababu kuna yule amesimama katika mwanya, ameelekeza mkuki wake katika kazi yako, katika familia yako, na lolote ulitendalo unaona kufanikiwa kwa sababu kuna mtumishi amesimama katika mwanya. Bwana asifiwe. Hebu soma 20.
Joshua 20. Joshua 8 mstari 20. Nasema kisha hapo hao watu wa Ai walipotazama nyuma yao, wakaona na tazama, moshi wa huo mji uliokuwa unapaa juu kwenda mawinguni, nao hawakuwa na nguvu za kukimbia huku wala huku. Kuna wale watu waliokuwa wamekimbia kuenenda nyikani, wakageuka na kuwarudia hao waliokuwa wakiwafuatia.
Bwana asifiwe. Maandiko yanatuambia kwamba wakati watu walipoangalia nyuma, kumbe mji umeteketezwa. Wakaona moshi angani, na wale Waisraeli walijifanya wanawakimbisha, yani wanakimbishana na wao, lakini ilikuwa plan wawakimbisha wale wengine wachukue nafasi. Na walipotoka wakaangalia nyuma, wakaona moshi mkubwa, kumbe ule mji wa Ai umeteketezwa. Na wale wana wa Israeli walikuwa wanawakimbiza, wao wakarudi wakawageukia. Kwa hivyo pande ya nyuma kuko na jeshi, upande wa mbele kuko na jeshi. Maandiko yanasema watu wa Ai, wanajeshi wao hawakuwa na mahali pa kutorokea. Wakati tunaposimama katika madhabahu, wakati tunaposikia neno la Bwana, wakati tunaposikia yale Bwana anayenena, maadui hawatakuwa na nafasi ya kutorokea, maana utakuwa na ulinzi katika maisha yako, utakuwa na ulinzi unayetoka katika kuhani wako, unayetokana na Mungu, naye Bwana atakufanikisha na maadui hawatakuwa na nafasi ya kutorokea. Maadui watakosa nafasi ya kutoroka. Kwa sababu gani? Mbele na nyuma kuna wana wa Israeli, wakawavamia na wakawamaliza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaposimama katika madhabahu, tunaponena, mtumishi anaponena, kuna ushindi ulio mkuu na maadui hawatakuwa na nafasi. Kwa hivyo nataka tuangalie kitabu cha Kutoka 17 mstari wake wa 10 hadi 13. Kutoka 17 mstari wake wa 10 hadi wa 13. Mungu awabariki wale wanaosikia neno la Bwana kupitia mtandao.
Kutoka 17 mstari wa 10 mpaka 13. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Basi wakatoa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja pande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa.
Bwana asifiwe. Hapa tunaangalia neno la Mungu na uwezo wa mikono ya watumishi wa Mungu. Hapa nao ni wakati wa Musa, wakati walipokuwa wanapigana na Waamaleki. Maandiko yananiambia ya kwamba Haruni na Musa wakana Uri wakaingia mlimani. Kikosi ya jeshi kikapangwa kikiongozwa na Joshua. Akaambiwa, wewe endeni vitani. Watumishi wa Mungu wakaingia wakapanda mlimani. Na maandiko yanatuambia kwamba Musa akainua mikono yake, yeye ako mlimani, wanajeshi wako huko. Yeye akainua mikono yake, na alipokuwa anainua mikono yake, wana wa Israeli waliweza kupata ushindi. Na maandiko yananiambia wakati mikono yake ilikuwa inachoka, mikono yake inashuka, watu wa Amaleki walikuwa wanashinda wana wa Israeli. Nashukuru Mungu kwa sababu hao watumishi wa Mungu ambao walikuwa wanapata network haraka haraka, wakajua mikono ya mtumishi wa Mungu ndiyo inasababisha wana wa Israeli wapate ushindi. Wakajua hii mikono inapoinama tunapigwa, lakini inapokuwa imeinuliwa tunapata ushindi. Wao wakapata mawasiliano haraka haraka, wakafahamu sasa hii mikono lazima tuwe makini, tuishikilie iwe imeinuliwa ili Israeli ipate ushindi. Maandiko yananiambia wakatafuta mawe wakawekea mtumishi wa Mungu Musa akakalia. Wao wakasema kwa sababu Musa amechoka na hapa ndipo neema iliyopo, sasa wewe keti, simama pande ile na mimi pande hii, tushikilie mikono iwe imeinuliwa. Na maandiko yananiambia wakati waliposhikilia mikono, wakainua mikono ya mtumishi wa Mungu, wana wa Israeli wanapata nguvu, wanapata uwezo wa kushinda vita. Mungu anaheshimu yule mtumishi ameweka kwa sababu yako na kwa sababu yangu. Wakati ameinua mikono, sio kama mikono yako, iko na neema tofauti ambayo inapatiana ushindi. Kwa hiyo maandiko yananiambia ya kwamba mtumishi wa Mungu alipoinua mikono wakaishikilia Joshua, wakapata ushindi huko siku yote akiwa ameinua mikono.
Amen.
Joshua nao wakapata ushindi. Kwa sababu, kwa hivyo nashukuru Mungu wakati mtumishi wa Mungu anakuja hapa asubuhi kuinua mikono yake kwa sababu ya watu wa nyumba ya Mungu, kwa sababu ya wale wanayesikia neno hii, ushindi unapatikana kwa maisha yenu. Ushindi unapatikana kwa kila unachokitenda. Kwa hivyo ni lazima tuwe makini.
13. Yoshua 13 mpaka 15. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga.
Joshua akawaangamiza
Amaleki.
Waamaleki na jeshi lake kwa ukali wa upanga. Huu ukali unatoka wapi? Huu ukali unatoka wapi? Huu ukali sio kwa upanga wa Joshua huko, huu ukali uko kwa Musa mtumishi wa Mungu aliye mlimani. Yaani akishusha ukali unakwisha, akiinua ukali unapatikana. Kwa hiyo kile unachokifanya kinahitaji neema ya mtumishi wa Mungu ili kipate ukali. Usidhani ya kwamba ni wewe unayetenda ama ujivune. Kuna watu wakiinuliwa na wanajawa na kiburi, hawaelewi kuna neema imetoka mahali. Hata washirika wanakuwa kwa nyumba, ukifanikiwa tu unaanza maringo. Hiyo ukali unapata huko, kuna mahali neema imepotoka kwa yule kuhani Bwana amekupatia akusimamie. Kwa hivyo usijiringie, mimi nimekuwa tajiri, Nimekuwa niko na uwezo, siwezi kufanya hii, siwezi kufanya hii, ni Mungu amenifanikisha. Mungu anakufanikisha ndio, lakini kuna mahali unapata ukali, unaenda kwa biashara unafanikiwa. Ukihitilafiana na hiyo network mahali inatoka, my friend, ni kushuka mara moja na unapigwa. Maandiko yanasema wakashinda kwa ukali wa upanga. Huo ukali unatoka wapi? Kwa ile mikono imeinuliwa. Kwa hivyo mikono inapoinuliwa katika madhabahu haya, washirika wa nyumba hii na wanayetusikia, ukali unapatikana kwenu na neema ya ushindi inapatikana. Mnatoka na neema iliyo kuu na iliyo ya ajabu.
14 mpaka 15. Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa,
andika habari hii katika kitabu ili uwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Joshua.
andika maneno haya yawe ukumbusho, ili mimi na wewe tupate kuelewa leo. Ukumbusho unaandikwa kwa sababu gani? Ni ili sisi tukuje tuupate, tujue ya kwamba mikono ya watumishi wa Mungu iko na neema ya kitofauti. Tupate kuelewa mikono ya mtumishi wa Mungu inapoinuliwa kuna neema iliyo kuu inatembea kwa maisha yetu. Andika iwe ukumbusho ya kwamba ninatumia mikono ya watumishi wangu kwa sababu ya kuinua watoto wangu, kutenda makuu kwa watoto wangu. Andika haya.
Kisha uhubiri masikioni mwa Joshua,
Ikisha uhubiri masikioni pa Joshua. Joshua yeye ako vitani. Joshua hajui ni nini kinaendelea, lakini anajua mtumishi ako mlimani, lakini hajui mikono ya Musa ndio imeshikilia ushindi wa vita.
ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu.
Kwa sababu nitafuta umiliki wa ukumbusho wa Amaleki ili haitapatikana tena duniani.
Ukumbusho.
Kwa hivyo ukitaka kile kinachokusumbua kivutwe, shikilia mtumishi wa Mungu, shikilia mikono yake, ili tunapopigana vita kwa maisha ukapata ushindi na ukapata neema iliyo kuu na iliyo ya ajabu.
Verse 15. Musa akajenga madhabahu akaitia jina lake Yehova Nisi. Akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi.
Hebu rudia tena polepole.
Verse 15. Musa akajenga madhabahu
Musa akajenga madhabahu akaita Jehova Nisi.
akaita jina la Jehova Nisi.
Yaani Musa alikuwa na ufunuo wa hali ya juu. Alipoona ushindi akajenga madhabahu akaita mahala pale Jehova Nisi,
Akaitia jina la Jehova Nisi.
akaitia jina la Jehova Nisi, yaani kuthibitisha yale Mungu ametenda. Akainua madhabahu mahala pale, akajenga madhabahu mahala pale. Yale yote mtumishi wa Mungu anayenena katika anga yako, akinena mambo makuu yale Mungu amekutendea, wewe inulia Bwana madhabahu ili yale mambo yakaweze kuwa ya kufuata ama yakaweze kudumu katika anga yako.
Baada ya kuinua madhabahu akasema,
Baada ya kuinulia madhabahu akasema,
Bwana ameapa,
Bwana ameapa,
Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi.
Bwana atakuwa na vita na Waamaleki kizazi baada ya kizazi. Mungu akaahidi, nitakuwa na wao, nitapigana na wao kizazi baada ya kizazi.
Vita ni ya Bwana.
Kwa hiyo ukitaka Mungu akupiganie vita, ukitaka Mungu akufuatilie yale amenena, wewe shikilia tu neno lake, sikilia watumishi ambaye ameweka kwa sababu yako, naye atakupigania vita kizazi baada ya kizazi. Bwana asifiwe. Umemaliza. Kwa hiyo Mungu amani awabariki na watende mema, neema yake ikawatoshe. Tambueni Watiwa mafuta. Ujua unapopigana vita, ujua unapopata ushindi, kuna wale wamekushikilia katika njia ya maombi. Usidharau madhabahu. Ukidharau madhabahu ambayo unatumikia, wewe umemalizika my friend. Siku ndagani hauwezi ukaenda mbali ukiwa unapigana na vita na madhabahu. Ukiwa unapigana vita na kuhani wako, hauendi mbali. Maana ile neema unayetembea naye kuna mahali inatoka, na ukipigana na mahali neema yako imetoka, wewe umemalizika. Kwa hivyo Mungu amani wabariki na watende mema. Najua kuna neno hili limekubariki, na wanaotusikia katika mtandao, Mungu amani awabariki na Mungu amani awatende mema. Ile neema inayotembea katika madhabahu haya ikawafanikishe uko muliko, mkapate ushindi, mkapate kufanikiwa, mkapate kubarikiwa, mkapate neema ya Kristo isiyo ya kawaida katika jina la Yesu Bwana Mungu ulio hai. Kwa hivyo nitashukuru kwa sababu ya neno, na Mungu amani awabariki na watende mema. Mungu, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninasema ni asante kwa ajili ya neno asubuhi ya leo. Hakika Baba umenena nasi, umetufundisha ya kwamba Bwana utatupigania vita. Umetufundisha ya kwamba Bwana wale watumishi umeweka kwa ajili yetu, kazi yao Bwana majeshi. Nasi Baba tunakushukuru na tunasema ni asante. Tusaidie kutii, tusaidie kunyenyekea kwa wale umeweka kwa ajili yetu, nasi Baba yetu tutakushukuru na kuliinua jina lako. Uhimidiwe Baba yetu, upewe sifa na utukufu vikurudie ukiwa mbinguni. Kutana naye watumishi wako, kutana naye watoto wako wanayesikia neno hii, Bwana ukawatembelee, Bwana ukawabariki na ukawatende mema. Wakiwa wagonjwa Bwana, nikiwa katika haya madhabahu, ninatangaza uponyaji katika maisha yao, uponyaji wa kiroho, uponyaji wa kimwili, ukawapone na ukawaweke huru katika jina la Yesu. Kila mipango ya adui ninaisambaratisha na kuiharibu katika jina la Yesu. Ninatangaza kufanikiwa, ninatangaza baraka na ushindi. Mungu awabariki, Mungu awalinde na watende mema katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu ulio hai. Tunashukuru pamoja na kuamini. Amen. Kama hujaokoka, kubali kumpokea Yesu Kristo awe Mwokozi na mkombozi wa maisha yako, ili ukaweze kudumu katika pendo la Kristo. Sema Bwana Yesu, urudie hiyo ombi nyuma yangu. Sema Bwana Yesu, ninakupenda. Mimi ni mwenye dhambi, naomba ukanisamehe. Ukanivute katika kitabu cha mauti, ukaniandike katika kitabu cha uzima. Nakataa shetani, nimekukubali Yesu uwe Mwokozi na mkombozi wa maisha yangu. Na nikupitia jina la Mwokozi Yesu ninaomba kushukuru na kuamini na kuokoka. Amen. Mungu awabariki na watende mema. Jitoeni katika ibada ili mkaweze kusikia neno la Mungu. Mungu wa amani naye atawabariki na atawatenda mema. Kwa hivyo tutakuwa live saa 6:30 tukabarikiwa na neno tukiwa pamoja. Tunasema karibuni sana, karibuni sana. Amen. Mbarikiwe.